Mje hapa mshamaliza kujenga. Mtajengaje? Mtatafuta nyinyi wenyewe. 2 months mtakuja exactly mimi tarehe kama ya leo Desemba.
Katika maelezo yake mara tu baada ya kukagua jengo la ofisi hizo, Dr. Shein amepongeza hatua za ujenzi zilizofikiwa na kupongeza kwa kazi nzuri iliyofanywa licha ya kuwa imo katika hatua za ukingoni kumaliza.
La pili, kwa kupongezeni nyote, pongezeni kwa kazi nzuri mliyofanya. Nimeridhika sana, nimeridhika kwa maelezo aliyotoa mwenyekiti wa bodi, kaeleza kwa fasaha pamoja na asilimia ya matengenezo katika kila eneo iliyofanywa, na kwa jumla akasema asilimia 92 ya kazi imekamilika. Mimi sina kipimo hicho, ni kipimo nilichokiona kwamba kazi imefanywa, lakini imefanywa nzuri sana.
Dr. Shein amepongeza kwa mashirikiano makubwa yaliyofanyika kati ya taasisi husika na kupelekea ujenzi huo kukamilika kwa wakati mwafaka kutokana na mipango mizuri walioifanya katika kuitekeleza.
Kumbe inawezekana, kumbe inawezekana, hakuna lisilowezekana pale unapofanya kazi kwa kushirikiana, na hapa mashirikiano kwa makubwa sana.
Dr. Shein pia ameeleza matarajio ya ujio wa gari nne za zimamoto zinazotarajiwa kuwasili hivi karibuni, ambazo mbili zimenunuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mbili zimenunuliwa kutokana na mkopo wa fedha za Benki ya Dunia ambazo zinatoka Afrika Kusini na Dubai. Akijibu suala la mwandishi wa habari wa ZBC Selmi Mohamed Ali, Dr. Shein amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuwathamini watendaji wake katika sekta za umma, ambapo tayari katika uongozi wake wafanyakazi wa sekta za umma wameshapandishiwa mishahara mara tatu.
Kwa moja kubwa nilihisi kuna haja ya kuangalia maslahi yao wafanyakazi. Katika kipindi changu nimetekeleza hilo, kuyaimarisha na kuyaongeza maslahi yao mara tatu, mwaka 2011, mwaka 2013 na 2015. Lakini vile vile nimewapandisha daraja wengi sana. La pili nililofanya na ninaendelea kulifanya ni kuweka sasa miundo yao ya utumishi.
Hata hivyo, Dr. Shein amesema kuwa serikali imo katika utaratibu wa kuangalia upandishaji wa madaraja kwa wafanyakazi wa sekta za umma kwa ngazi tofauti, huku akisisitiza azma yake kwa vikosi vya SMZ kupata maslahi yanayolingana na ya vikosi vya SMT. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na Idara Maalumu za SMZ, Haji Omar Kheri ametoa pongezi na shukurani kwa watendaji wa taasisi zote husika kwa kazi hiyo nzuri iliyofanywa na kutekeleza agizo lililotolewa na Mheshimiwa Rais kwa ufanisi mkubwa, na hatua iliyobaki ni ya kitaalamu. Kamishna wa idara ya zimamoto Zanzibar Ali Abdallah Malimosi naye ametumia fursa hiyo kumweleza Dr. Shein hatua zilizofikiwa katika ujenzi huo na kuwapongeza mafundi wa ujenzi huo, huku akiwaahidi kuwapandisha daraja mafundi hao kutoka idarani kwake waliojenga jengo hilo.
Sasa na mimi niongezee mafundi wangu, na naamini umeridhika na kazi walioifanya, na wamechukua muda, hawalali usiku na mchana, mkuu wao wa ufundi na wale maaskari wengine ambao walikuwa kwa kazi hii. Sisi kwa upande wetu cha kuwapongeza huwa hatuna isipokuwa kuwa promote. Nafikiri yule fundi mkuu promotion yake itahitaji na idhini yako, lakini waliobakia mimi nimeamua kuwazawadia promotion ngazi moja moja.
Mapema akiwa katika ukumbi wa wageni maalum wa uwanja wa ndege mkongwe wa Amani Abeid Karume, Dr. Shein amepata maelezo ya ukamilishaji wa ofisi hizo kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar, Abdul Ghani Himidi Msoma, ambapo ameeleza kuwa ujenzi huo umefikia kiwango kisichopungua asilimia 92 ya kazi zote. Kazi hiyo ya ujenzi inayotarajiwa kugharimu shilingi milioni 335, ambapo hadi sasa asilimia 92 zimetumika, ambazo ni milioni 310. Fedha zote hizo zimetolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar. Dr. Shein alimaliza ziara yake hiyo kwa kuangalia kituo kidogo cha zimamoto Ambacho kinatarajiwa kuwepo ndani ya eneo la uwanja wa ndege kama ilivyo kwa viwanja vingine vya kimataifa ambacho kinaendelea kufanyiwa ukarabati mkubwa. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.